Takriban wafanyikazi wa umma 700,000 katika serikali ya kaunti na ya kitaifa wanatarajiwa kupigwa msasa kutathmini tajriba, uadilifu pamoja na weledi wao kazini katika zoezi hilo. Hili lafuatia tangazo lililotolewa na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru zaidi ya mwezi mmoja uliopita.
Rationalization exercise will involve carrying out capacity assessment, restructuring, undertaking human resource and skill audit, staff redeployment and transfers where necessary after capturing and analyzing biometric data.
Shughuli hiyo kulingana na waziri Waiguru ikiwa na malengo tofauti.
This exercise will move in tandem because all we are all interested in is the service delivery and paying the worth of every of those positions that are deployed towards serving the public.
Kupekuliwa kwa wafanyikazi wa umma kulingana na taarifa kwa vyombo vya habari kutaanzishwa rasmi katika jiji la Nairobi kisha kusambazwa kote nchini na kutaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake, huku gavana wa Nairobi Daktari Evans Kidero akiwakilisha wafanyikazi wa kaunti. Matokeo ya darubini hiyo, kadri anavyohoji katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi wa umma nchini, yanatarajiwa kuwa mema.
Sisi kama wale wanasimamia wafanyakazi tutaangalia ya kwamba wale watu wameongeza masomo na bado wajapata nafasi ya kubenefit katika masomo yao. Hii exercise itasaidia sisi tujue ni wakina nani na tutazifuata ndio tuone ya kwamba kila mtu amepata haki yake.
Kuna tetesi kuwa shughuli hii inatarajia kuwafuta wafanyikazi wa umma. Je, ni kweli au si kweli?
Hii exercise haitapeleka mtu nyumbani, hii exercise haitafanya mtu awe na disadvantage, kwa sababu hii ni kujua tu wafanyikazi wa umma wale wako katika service ni akina nani, na wale wako service wako na masomo kiwango gani, wale wako service wameongeza masomo kiwango gani, na baada ya kuongeza masomo hii masomo yao inasaidia serikali namna gani na inasaidia yule ameongeza masomo namna gani.
Kwa hivyo hapo kesho, ikiwa wewe ni mfanyikazi wa umma katika kaunti ya Nairobi, utahitajika kubeba stakabadhi zifuatazo: kitambulisho cha kitaifa, fomu ya usajili wa biometric iliyojazwa, hati ya kuhitimu kimasomo na taaluma, barua ya kuteuliwa, barua ya uteuzi wa kazi unayofanya sasa, pamoja na stakabadhi ya mshahara na cheti cha kuzaliwa. Alex Kubasu, Citizen Nipashe, Wikendi.